Swala la machinga, nirudie tena, swala la machinga halitakwenda kwa haraka kama wanavyofikiri. Lazima utaratibu ufuatwe. Kwanza tuzingatie haya chama kilichosema. Tambua kwanza machinga waliopo, pia kutambua uwezo wao na nini wanakwenda kukifanya pale kupitia uwezo wao. Pili, muda wa kujiandaa kuingia na kujipanga lazima uzingatiwe, na kuwataka machinga wote kuendelea na utulivu muda huu ambao usaili wao unafanyika, na maboresho makubwa tunakwenda kuyafanya, namna gani wahame kutokana na hali zao za vipato. Tunafahamu uhamaji ni gharama, lazima tuzingatie. Uhamaji ni gharama, na watu tunaohamisha ni watu wa kipato cha kawaida kabisa cha chini. Tuhakikishe kwamba wanakwenda kusimamiwa na hawaendi kutetereka na kutetereka kwenye mitaji yao.
Kwamba kwenda kuwaondoa watu mahali ambapo wanafanyia kazi kwa siku moja si jambo rahisi, lakini tukaelekeza, jukumu la kwanza lilikuwa ni kuwatambua, lakini kuliangalia eneo lenyewe na kuwaambia sasa twendeni, kila mtu akiwa na namba yake atakuwa hapa. Na wale walipata hofu sana kwa kuona kwamba watu wengi sasa wanaonekana wengi kuliko uhalisia wenyewe, kwa sababu hapakuwa na utaratibu mzuri wa awali. Kwa hiyo naomba taratibu zote zifuatwe, lakini pia tuwaangalie, unapomzungumza machinga ni mtu ambaye mtaji wake ni mdogo. Uangalie mazingira anayefanyia kazi, ameweka nini, ana kibanda au ana meza kama hii hapa. Wengine wana meza hata hii ni kubwa, si ndio jamani? Kwa hiyo kule tunapowapeleka lazima tuangalie, tuwe wabunifu kwamba wanakwenda kufanya katika ofisi za namna gani, ni meza, ni kibanda au ni kitu gani? Kwa sababu mtu anayeuza samaki pale barabarani ukamwambia akajenge kibanda kama vile za wafanyabiashara wa mabasi, basi hata mtaji hana wala hana hiyo pesa, pengine ana 100,000 ndio hiyo hiyo anatunga nayo kila siku. Kwa hiyo lazima tuangalie makundi ya wafanyabiashara hao tunaowaita wamachinga, wana mitaji ya kiasi gani? Sisi ndio tuangalie uwezekano ni ofisi zao ziwe za namna gani. Maana pale sokoni pale niliona kuna wakati watu walikuwa wanaweka viazi chini nini, lakini baadaye wakaelekezwa wakatengeneza vichanja wakaweka vitu vyao vikawa salama. Kwa hiyo niombe sana, sisi tulioko hapa tumepata elimu ya kutosha, wako wanaohusika na biashara, wako wa masoko, wako wa nini, tuwaangalie watu wetu na hali zao, ili tutoke tukiwa wamoja, tusiharibu siasa zetu katika mji wa Kondoa. Sio swala la siasa. Kila binadamu anastahili kuthaminiwa utu wake, maana pale ndipo anapopata riziki yake. Ukimwambia usiku leo tangazo limetoka, kesho ukaonyesha kibanda na uhame, maanake hapo tayari ule utu wake umeanza kuungua.
Mkurugenzi, sasa nikushauri mambo yote yanayohitaji jamii, sisi ndo wawakilishi wa wananchi, ni lazima tuwasiliane. Hapo tunamtesa sana mwenyekiti wa chama akipita huko mtaani mpaka anaongea maneno mengine mazito kwa sababu ya hizi kero. Tumeanza na stendi bado haijaisha, tunawahamisha wale machinga, lakini pia bila utaratibu. Ni jambo jema, stendi mpya ile ni jambo jema, kuwahamisha wale machinga watoke barabarani kuwapeleka pale ni jambo jema sana, na ndio maana sisi tunaongelea ndani, huko nje hatuongei sana. Nimeenda mimi pale kwa wafanyabiashara, sikutaka kufanya mkutano, nikawa nazunguka tu kuangalia ni kina nani ndio wanahama. Nimezunguka nikaja nikakaa kwa katibu wangu mmoja wa chama mwenezi wa maji ya shamba anauza samaki. Ndani ya dakika 3 ukawa kama mkutano wa hadhara. Hawana hoja nzito ya kusema kwamba hawataki kuhama, hawana hoja hiyo. Wanachohitaji ni mpango mzuri, lakini na kuwapa muda angalau wa kuona ni namna, yaani watu kuwapa muda tu kidogo wahame kule. Lakini jambo jingine lazima tuwaweke wazi. Tumefanya lile ndo soko la wajasiriamali, lakini kuna vibanda bado vinamilikiwa na watu wenye mabasi. Sasa hatuwezi tukachanganya mabasi na wafanyabiashara, lazima wale watu tuwaweke sawa. Kama tumeamua lile ni eneo la machingas, vibanda vyote vile vitolewe. Kama ni watu wenyewe tushawahamisha bicha, basi tuseme vyote vile vitolewe, au Vyote vitumike kwa ajili ya wajasiriamali tu. Wanahitaji commitment kwamba sasa mnatuhamisha hapa, itakuwa ni kwa muda au baadaye tena mtatutoa mtatuhamisha. Navyojua mimi masoko yote yako mjini, wakishakaa pale ndio wameganda, na wote wanajua ile eneo ni zuri. Kwa maana hiyo, cha msingi kwanza kuwe na commitment tu kuwaeleza wananchi kwa utaratibu, lakini kwamba eneo hili sasa ndio la wajasiriamali. Lakini baada ya hapo lazima wapewe uhakika kwamba eneo hili ni la kwenu la muda wote, lakini mpango mzuri, na hasa tuna wale wajasiriamali ambao ni wengi. Ukitangaza tu leo unakwenda kuwapimia, watakuja wengine hawana maeneo, hawana biashara kule nani barabarani, watachukua maeneo alafu wahusika watakosa. Hapo ndo itakuwa kelele ambayo haitakuja kukuna. Kwa hiyo mfumo ule ambao nimeuona sasa mnaanza kuorodhesha wale wafanyabiashara, kujua idadi yao, kujua idadi ya viwanja vyenu, alafu kuwapangia watu taratibu. Tusiwakokote kokote tu, kuwapeleka peleka tu, itaonekana kwamba hatuna uongozi.